You are watching B-Boy Feed TV. Like, subscribe, kisha turn on notification. Asante.
E bwana, moto ni mwingi sana, lakini yote ni kupitia B.boyfidy TV. Mambo fulani hivi, I go by the name B.boyfidy, lakini pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama bado, isubscribe nao kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe hapo chini ya video hii, lakini pia iguse kengele itakayotokea ili kuweka on notification na unyama utakuwa ni mwingi sana. Na siku au wiki kadhaa zilizopita ilikuwa inasambaa listi ya wasanii 10 bora na matajiri zaidi barani Afrika. Listi hiyo ya wasanii 10 bora na matajiri zaidi barani Afrika, jina la msanii kutoka Tanzania kwa maana yake ya Diamond Platnumz, jina lake halikuwepo katika listi hiyo. Yaani jina la Nasib Abdul Juma halikuwepo katika listi hiyo ya wasanii 10 bora na matajiri zaidi barani Afrika. Lakini pia siku chache zilizopita Diamond Platnumz alinukuliwa akihojiwa katika kipindi cha Wasafi FM akisema kwamba yeye anajua kwamba ni miongoni mwa wasanii wenye mkwanja mkubwa Afrika, japo kuna wasanii ambao wapo Nigeria wanadai kwamba wana mkwanja mkubwa na wanajitangaza kwamba wana mkwanja mkubwa, lakini yeye anajua kwamba ana mkwanja kuwazidi, yani ana mkwanja kuliko wao. Hayo yalikuwa ni maneno ya mtu mzima Diamond Platnumz akifanyiwa interview pale Wasafi FM, unaona eh? Sasa watu wakawa wanajiuliza hii listi ya wasanii bora na wenye mkwanja mkubwa barani Afrika inawezekana vipi jina la Diamond Platnumz lisiwepo? Kwa maneno haya, hapana, haiwezekani. So watu wengi wakawa wanajiuliza na kutaka kusikia neno kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz baada ya kusambaa kwa listi hii ya wasanii 10 bora na wenye mkwanja mkubwa barani Afrika. Basi leo rasmi Diamond Platnumz ameweza kuachana Forbes kupitia ukurasa wake wa Instagram kutokana na ile listi ambayo ilikuwa ikiendelea kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na ameweza kuachana Forbes kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti picha 10 hivi za kinyama, yani picha 10 ambazo amepiga mapost tofauti tofauti na kuziambatanishia na caption ambayo ameandika kwamba "Forbes, next time Google me to know what I am real with off before putting me on your stupid rich African musician list", akimaanisha kwamba ameambia Forbes next time wa Google au wafanye research ili kujua ukubwa na utajiri wake Diamond Platnumz jinsi ulivyo kabla hawajamweka katika listi zao za kipumbavu. Si Diamond ameweza kuachana Forbes kutokana na ile listi ambayo ilikuwa ikisambaa katika baadhi ya mitandao ya kijamii. Lakini good news nyingine kwa mashabiki wa Bongo Flava na mashabiki wa Wasafi kwa ujumla ni kwamba kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwepo nchini South Africa aliweza kulamba dili zito na kampuni ya music ambayo ipo huko South Africa, kampuni ikijulikana kwa jina la Warm Up, ambapo inahusika na mambo ya music, na ameweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram akionyesha kusherekea ukaribisho wake huo katika kampuni hiyo ya Warm Up Music ya huko South Africa, lakini akiwajulisha pia mashabiki wa Wasafi WCB na washabiki wa Bongo Flava kwa ujumla kwamba sasa hivi yuko under control au yuko in a sign kwenye hiyo lebo mpya ya Warm Up Music ya huko South Africa. So ni jambo kubwa sana kwa Diamond Platnumz, lakini pia ni jambo kubwa kwa mziki wetu wa Bongo Flava kuona kwamba tunazidi kutengeneza mianya ya wasanii wengine wanaochipukia kuweza kufika mbali zaidi. Basi nini maoni yako? Niachie maoni yako kupitia uwanja wa comment hapo chini ya video yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hauja subscribe channel yetu, please make sure una subscribe na kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe hapo chini ya video yako, lakini pia iguse kengele itakayotokea ili kuweka on notification na unyama unakuwa ni mwingi sana. Basi nikwambie hapa ndani hakuna la ziada, push la kutosha ni kwake Stefano Tem, behind the camera ni Mr. Kikura the Don, mambo fulani hivi, I go by the name B.boyfidy. Enjoy.